Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Dhidi ya Mtibwa Sugar, hii inawapa nguvu zaidi kuweza kupambana na malengo ya msimu huu.
East Africa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kutubariki na kutujalia kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kama ambavyo tulitanabaisha malengo yetu ni kwamba tunataka kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na kweli tangu tumerejea kutoka kwenye break ya FIFA tumeshinda kila mchezo ambao uko mbele yetu kwenye mashindano yote.
Juma ingia mkuu Shema mpaka kichwa cha Shema
Wale kule wa juu,
Ni dhahiri shahiri kwamba malengo yetu ya kukusanya pointi
sio huyu wale.
huyo Juma huyo Suma Suma
15 yanakwenda vizuri. Mpaka sasa tumeshakusanya alama 9, tumebakisha alama 6 pekee dhidi ya Singida, dhidi ya KMC, na baada ya hapo tuwe tumemaliza ligi. Mechi ya leo dhidi ya Mtibwa, licha ya kupata ushindi mnono wa magoli 3, lakini haikuwa mechi nyepesi, yenyewe ni mashuhuda. Kuna wakati Mtibwa Sugar walitupelekea moto kweli kweli. Kuna wakati Mtibwa Sugar kama dakika 25 fulani hivi kuelekea kipindi cha kwanza cha mwishoni walikuwa wanapatia kila kitu. Mtibwa Sugar walikuwa wanafanya mashambulizi, walikuwa wanakaba, walikuwa wanatushambulia. Ni bahati mbaya tu wamekosa goli, lakini walikuwa na dakika bora nyingi kweli kweli kiwanjani. Kipindi cha pili tukafanya mabadiliko ya wachezaji walioingia, tukafanikiwa kuwakamata, tukawagonga chuma mbili, moja dakika za mwishoni kabisa. Hatimaye tumeondoka na ushindi wa magoli 3. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia raha kweli kweli. Tunakwenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Singida. Kila mmoja anajua Singida ni timu ya aina gani. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na Singida unajua unakwenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Tunafahamu ubora aliyokuwa nao Singida, lakini tunafahamu attitude na mindset aliyokuwa nayo Singida. Kwa hiyo kucheza mechi dhidi ya Singida ni timu ngumu kweli kweli, hasa kwenye nyakati kama hizi. Sisi tunakwenda kujiandaa na mchezo huo kwa nguvu zetu kubwa, kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuvuna alama 3 katika mchezo huo mgumu. Kikosi kinaondoka leo baada ya mchezo huu kurejea Dar es Salaam, ni moja kwa moja tunaingia kambini. Leo Jumatano, Alhamis tunaanza mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena sanjari na Ijumaa yake. Jumamosi tarehe 27 tunaamkia katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya mchezo wetu huu dhidi ya Singida.
Yusuf Kagoma amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo na amesema kwamba haikuwa rahisi kwa sababu Simba kuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini pia wachezaji ambao wamemzidi, lakini amekuwa man of the match. Kuna neno moja ambalo kwake
Ya amestahili na mimi nimpongeze kwanza Kagoma mwenyewe kwa kutwaa tuzo hiyo. Nafikiri ni tuzo yake ya kwanza tangu msimu huu umeanza. Lakini kwa kipekee kabisa niipongeze kamati ya tuzo. Safari hii wameongeza ubora kwenye utendaji kazi wao na wamehama kule kwenye kutoa tuzo kwa kuangalia tu goli ama kuangalia assisting. Mara nyingi sana mchezaji bora amekuwa akipatikana kutoka kwenye mstari wa mbele, aidha amefunga, hata kama ni beki atapewa beki ambaye siku hiyo amefunga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inavunja moyo wachezaji wengine wanaocheza vizuri katika mechi husika, lakini hawatoi assist wala hawafungi bao, sababu kila mechi ikiisha mchezaji bora anakuwa ni yule ambaye amefunga goli ama ametoa assist. Lakini kwa siku za hivi karibuni nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye tuzo hizi. Watu wengine ambao wamefanya kazi nzuri isiyokuwa ya kufunga wala kutoa assist wakipata tuzo hiyo. Kwa hiyo kwa Kagoma hii leo amestahili pakubwa sana tuzo ambayo amepata. Ukiachia mbali Kagoma, hata Ismail Toure amecheza vizuri hii leo, angeweza vile vile kupata tuzo hiyo. Yote kwa yote, kamati imetenda haki kwa 100% na Kagoma amestahili tuzo hii.
Ahmed, inaongeza ugumu kiasi gani kwenye mbio za ubingwa msimu huu? Ukiangalia mpinzani wenu Young Africans naye ameshinda mchezo wake huu na michezo imebaki miwili, ugumu ameshinda.
Ameshinda, kamfunga
Azam goli 3.
Alikuwa fuatilia semaje? Wewe hujui.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea ubingwa?
Azam kala 3.
Ujaisikia hiyo?
Azam FC.
Mechi zote mlizofunga.
Na Baka kafunga Baka.
Azam kala chuma tatu.
Thalatha.
Ndio, na mnaenda kukutana naye huko.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea mbio hizo?
Wewe ngoja. Wewe kushangazi, Azam anakula chuma tatu. Na alizidiwa au?
Mpira mkubwa sana semaji.
Cheza mpira mzuri lakini baadaye amezidiwa.
Kama Mtibwa.
Chuma tatu zimeingia. Amegongelewa chuma tatu.
Chuma tatu.
Ili Simba tuweze kuchukua ubingwa tunahitaji timu nne ziwe involved, zihusike kwenye Simba kupata ubingwa. Ya kwanza ni Simba yenyewe, ya pili ni mpinzani ambaye anacheza na Simba, sisi tumfunge. Watatu ni Yanga, wanne ni timu ambayo inacheza na Yanga imfunge Yanga. Sasa kwenye mpira wa miguu hizi ni hesabu ngumu mno.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.